Mimi kwa majina naitwa David Deogratias, ni meneja rasilimali watu na utawala wa kampuni ya Canuck ambayo inajihusisha na shughuli za uchimbaji madini katika wilaya ya Msalala, kata ya Mwakata, kijiji cha Maguhung'wa. Kampuni ya Canuck ilipata leseni ya uchimbaji madini ndani ya kijiji hiki cha Maguhung'wa mnamo mwaka 2020 mwezi Julai tarehe 30. Na tangu tulipopata leseni ya uchimbaji tulianza moja kwa moja shughuli zetu za uchimbaji ndani ya eneo hili na kwa majaribio kwa mwaka 2020, kwa sababu tulipata Julai, mwezi Septemba tulianza kuwasha mitambo yetu kwa ajili ya shughuli za majaribio ya uchakataji na kuprocess yani dhahabu. Na rasmi mwaka 2021 tulianza uzalishaji wa dhahabu na mpaka sasa hivi tunaendelea na shughuli zetu za uzalishaji wa dhahabu. Tangu tumeanza shughuli zetu za uchimbaji madini ndani ya kijiji cha Maguhung'wa, kwa kuwa tunaishi ndani ya kijiji, tunaishi ndani ya jamii, tunazungukwa na jamii, kampuni ilishiriki moja kwa moja kwenye ujenzi wa shule ya msingi ambayo inaitwa Maguhung'wa Primary School. Kampuni ilitoa vifaa vya ujenzi kama mchanga, nondo na hata tofali katika kusupport nguvu za wananchi ambapo walikuwa wamekwisha kuanza. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi moja kwa moja na wananchi na serikali ya kijiji katika kusupport maendeleo ambayo wao wameanzisha hata kabla ya huu mfumo wa CSR moja kwa moja. Lakini pia kama unavyoelewa, kampuni inazungukwa na vijiji vya jirani. Kuna kijiji cha Numbi, kuna Kagongwa, kuna Isaka. Kote huko tulivyopokea maombi kwa namna moja au nyingine, kadiri ya uwezo na tulivyoweza kuguswa, kampuni tuliweza kusupport. Kijiji cha Numbi walikuwa na ujenzi wa ufunikaji wa vyoo vya wanafunzi, tulipeleka mchanga, tukapeleka nondo, wire mesh na vifaa vingine vya ujenzi katika kusapoti juhudi ambazo wananchi wameshaanza moja kwa moja. Katika kata ya Isaka pale kuna ujenzi pia wa kituo kipya cha polisi. Kampuni ya Canuck pia na yenyewe baada ya kualikwa kama mdau wa maendeleo ndani ya kijiji na kata zinazotuzunguka, kwenye kata ya Mwakata pia, I mean Isaka, tuliweza kusupport pia nondo. Nadhani ukifika pale kuna jengo la polisi, tumetoa nondo takriban nondo 70 kwa ajili ya kusupport ujenzi wa kituo cha polisi Isaka. Lakini mbali na hapo, kampuni ya Canuck tumeweza kuweka miundombinu ya maji hapa mgodini ambapo wanakijiji wanapata maji ya bure. Maji hayo tunapump kutoka kwenye visima virefu na hatimaye tunaweka kwenye tenki kuweza kuhakikisha wakati wa kiangazi maji yanakuwa ya shida sana hapa kijijini, kuhakikisha kwamba wanakijiji wanapata maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa mwaka 2021 2022 tulikaa na serikali ya kijiji, licha ya kwamba ndo tumeanza kazi, tulikubaliana kampuni itenge kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kusapoti shughuli za maendeleo na miradi bunifu ambayo itaibuliwa na serikali ya kijiji, na tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa mfano kwenye milioni 30 ya mwaka 2021 milioni 2022 kampuni iliweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 5 katika ununuzi wa ardhi ya kujenga kituo cha afya cha kijiji cha Maguhung'wa. Lakini na hivi karibuni kampuni imeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 7,500,000 ili kusapoti sasa ujenzi wa jengo la hicho kituo cha afya, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza mkandarasi namaanisha supplier huyu amekwisha kupeleka tofali 5,000 site kwa ajili ya ujenzi wa hiki kituo cha afya cha Maguhung'wa. Mpaka hivi sasa wafanyakazi waliopo kwenye ajira rasmi, namaanisha wafanyakazi ambao wana mikataba rasmi ya kudumu ya ajira, nina wafanyakazi 270. Lakini katika wafanyakazi 270 leo hii nimepokea hapa kutoka kwa wakuu wa idara kwamba idara ya mining tu ya uchimbaji inataka kuongeza wafanyakazi 51. Na ninadhani kuanzia kesho nitakuwa nikiwapa mikataba pia na wenyewe baada ya kufuata taratibu zingine za ajira. Lakini pia idara ya uzalishaji plant processing na wenyewe wanakusudia kuongeza wafanyakazi kama 35. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa mwaka 2023 hao. Lakini vile vile katika uchimbaji kuna njia zinaongezeka huko za utafutaji dhahabu, tunahitaji wafanyakazi. Tumeanzisha pia uchimbaji wa shafti mpya ambayo yenyewe karibia itaanza kutoa uzalishaji. Tunahitaji shifti tatu ambazo sio chini ya wafanyakazi 70 hadi 100. Kwa hiyo naongelea kwa kiwango cha chini kwa huu mwaka 2023 nitakuwa na wafanyakazi kati ya 350 mpaka 400. Na mpaka sasa Ninapozungumza hapa nina wafanyakazi 270. Kampuni ya CANOC ilipewa leseni ya uchimbaji ndani ya hili eneo, lakini ndani ya leseni yetu ya uchimbaji tumekutana na changamoto ya uvamizi wa wachimbaji wadogo ambao wanatambua kabisa leseni ilishawahi kutolewa kwa kampuni ya CANOC, lakini kwa kuzingatia mahusiano tunalipokea hili swala kimahusiano kwa kuomba ushirikiano kutoka serikali ya, I mean ngazi ya halmashauri hata mkoa. Kwa hiyo naomba tutupaze pia kilio chetu kwamba na sauti yetu iweze kuwafikia wahusika, wakiweza kutusaidia kutatua hili swala la wachimbaji wadogo ndani ya leseni yetu, nadhani ni swala ambalo litatusaidia na litafanikisha hata tunachokipata sasa hivi kuweza kuboost kwenye uzalishaji. Ina maana uwezo wa kampuni kuzalisha kilo zaidi, kwa sababu tukiongelea kushoto kuna kitalu cha uchimbaji wa mtu mwingine, mbele yetu upande wa kaskazini kuna wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunajikuta pande zote tumezungukwa, hatuna sehemu ya kujitanua ili kuweza kufanya uchimbaji. Pale tunapotegemea kwamba ni ndani ya leseni yetu tufanye uchimbaji, mbele tayari kuna wachimbaji wadogo. Kwa hiyo niombe pia kupaza sauti kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko. Of course tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka ofisi ya RMO na najua hili swala linafanyiwa kazi, lakini wakiweza kutusaidia kupush katika kulifanikisha kwa wakati kupitia kwa DC wetu Mheshimiwa Festus Kiswaga, pia tunaamini tutafanikisha kwa wakati na tutaongeza uzalishaji. Maana yake, matokeo yake ni kwamba tukiweza kuzalisha zaidi, tunaweza tukarejesha kikubwa zaidi kwa jamii inayotuzunguka katika mfumo wa CSR. Lakini sasa hivi tunazalisha chini ya hasara. Of course hatuwezi kusema ni kwa faida, tunazalisha kuweza kukava gharama za uendeshaji, lakini mkiweza kutengenezea wigo wa kuweza kujitanua zaidi na kuzalisha zaidi, hata jamii inayotuzunguka, serikali upande wa mapato TRA, service levy na kodi zingine za serikali, hata upande wa CSR tunaweza tukachangia pakubwa zaidi hapa tulipoanza.